Mwisho wa msimu unazidi kuwa mtamu, hilo ndilo ambalo unaweza ukalisema na likawa linaleta mashiko kwelikweli, kutokana na kile ambacho kinaonekana katika mtanange wa NBC Premier League kuanzia nafasi ya pili kushuka chini. Kuna vurugu mechi kwelikweli, na hapa tunakwenda kuitazama mechi iliyomalizika baina ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo umemalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi wa goli 1-0. Fred Kouablan amerudi kweli kweli, amekuwa mfumania nyavu ambaye anawapa furaha wana Msimbazi, wana Simba Sports Club, watoto wa Msimbazi hawa, watoto wa Kariakoo wanakuwa wanapata raha kweli kweli kupitia kwa Fred Kouablan ambaye ameonekana kuwa Ivory Coast alipozaliwa pale haikuwa bahati mbaya, alikuwa amezaliwa pale kwa makusudi ili aweze kuja kuitumikia Simba Sports Club, club kubwa kabisa barani Afrika, club kubwa kabisa nchini Tanzania ambayo kwa sasa inapambania kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Nafasi yake ya pili itakuwa ni tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Katika uchambuzi siku ya leo ndani ya studio za Steam TV tunaye Munili Duma ambaye tutapita naye bako to bako, sako to sako, hatua kwa hatua, inua mguu niweke mguu, weka tuweke. Hii inaitwa unakaba hadi kivuli. Atatuelezea kinaga ubaga, atatuelezea kwa kina kabisa, lakini pia atatupitisha in deep katika mchezo ambao umemalizika baina ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Kwa ushindi uliopatikana ndani ya Simba una tafsiri nini na pointi tatu zile zinaleta tafsiri gani katika mbio za kuweza kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi wa NBC Premier League? Munili Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Salama kabisa, kumekucha. Naona mambo yanazidi kuwa mujarabu.
Kumekucha na makucha yake. Yes kabisa.
Naam.
Ya mambo yanazidi kuwa mujarabu, lakini pia bado tunaendelea kuwasisitiza wana Steam TV, wale ambao wanapata bahati ya kuweza kutuona lakini hawajaweza kubonyeza neno subscribe.
Naam.
Kuna neno subscribe hapo hajalibonyeza. Basi tunaendelea kuwasisitiza na kuwaomba kuwa wakiwa wanatuona basi waweze kubonyeza subscribe iweze kuwapa faida ya yes, inakuwa wanafamilia wa ukweli kabisa, na kila ambacho tunakiposti basi wanakuwa wa kwanza kuweza kukipata.
Wazidi kuwa wanafamilia zaidi. Naam. Naam. Naam.
Yeah. Munili Duma, tunaona ligi kuu inaelekea ukingoni sasa, zimesalia mechi tatu kwa asilimia kubwa timu nyingi ili waweze kuhitimisha zile mbio za kuweza kufunga kabisa NBC Premier League 23-24, na tumeona kuna mchezo umemalizika baina ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji na Simba wanaweza kufanikiwa kuweza kupata alama tatu muhimu.
Naam.
Nini tafsiri yake katika mchezo huo na tuliona nini kupitia mchezo huo?
Mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa mechi ya mbinu zaidi. Kutaka kuangalia namna ambavyo Simba approach yao wakati wanaanza mchezo ilikuwa ni kuimaliza mechi mapema. Kama Simba wangechelewa kuimaliza mechi ingezidi kuwa ngumu kwao na huenda wangepoteza alama, lakini namna baada ya kupata nafasi na wakaitumia, na ndio ilikuwa nafasi ya dhahabu kweli kweli. Baada ya hapo wamekuwa wakiendelea na changamoto zao za kupoteza nafasi baada ya nafasi. Nafikiri kuna kitu ambacho Mgunda aliwaambia wachezaji hata baada ya mechi kumalizika, alizungumza kwamba aliwaambia wachezaji kwamba baada kama watashindwa kumaliza mechi mapema, mechi itaenda kuwa ngumu kwao. Ndicho ambacho tuliona baada ya kipindi cha pili. Mgunda akaamua tu kufunga kuongeza idara ya viungo, mechi ikachezwa katikati, akaishi humo. Namna ambavyo Dodoma Jiji waliingia siku ya jana, tuliona vijana Anwar Jabir na Paul Peter walicheza kwenye uwiano mzuri sana, walitengeneza combination ambayo ilienda kuleta usumbufu sana kwenye idara ya ulinzi ya Simba. Wakati huo nyuma yao kulikuwa kuna Salimini Hoza pamoja na Simon Gustavo. Kama Simba idara yao ya ulinzi isingekuwa makini na goalkeeper Hussein Abel pamoja na kukaa benchi kaonesha kwamba ana kitu ambacho anaweza akafanya ndani ya Simba. Kuna save kama mbili alifanya za hatari kweli kweli. Kama sio sharpness, kama asingekuwa na maamuzi sahihi, ina maana huenda ingetokea la kutokea, lakini Unaweza kumsifu kocha wa makipa namna alivyotengeneza makipa wote. Hakuna kipa ambaye wa Simba akikaa golini unaweza kuwa na wasiwasi, kuanzia Ayubu Akreb, Aishi Manula, Hussein Abeli, Ali Salim na bwana mdogo Feruz, wote wamekuwa katika kiwango ambacho muda wote wanaweza kutumika. Nafikiri kongole kwake kocha wa makipa huyu Daniel Cadena kutoka Azam, kaja kaongeza kitu kwenye idara ya magolikipa wa Simba.
Daniel Cadena huyo.
Nafikiri jana kama sio ulinzi kuwa makini, tuliona namna ambavyo Anwar Jabiri bwana mdogo lakini ana nguvu, anapambana na mabeki. Angalia ilivyokuwa anagongana na kina Shemaron Fondo, Kennedy Juma, Shomari Kapombe alikuwa anapata shida kwelikweli kutoka kwa Paul Peter. Kuna muda tuliona ambao huyu Salimini Hoza aliamua kutengeneza combination yake yeye na huyu Anwar Jabiri, wakati Paul Peter alikuwa akitokea pembeni na Simon Gustavo naye kuna muda alikuwa akienda pembeni, na kuna muda Baraza nafikiri aliamua kuicheza mechi kitactic zaidi, lakini nafasi ambayo Simba alitumia mapema ilienda kumaliza matokeo. Nafikiri Juma Mgunda anazidi kuonesha kitu ndani ya Simba, anazidi kuwajenga wachezaji ambao walikuwa hawaaminiki, wanazidi kupata nafasi. Nafikiri kwake hii ni kongole kubwa, anazidi kufanya kitu kikubwa, lakini kama ambavyo nilikuwa nimesema, kama Simba wasingeheshimu Dodoma Jiji walikuwa na mechi ngumu. Ndio hicho ambacho kilikwenda kutokea siku ya jana.
Kama Simba wasingekuwa na heshima mbele ya Dodoma Jiji, basi mchezo ungeweza kuwa mgumu kwelikweli kwa upande wake. Hapo ndipo ambapo Munini Duma anahanikiza kwa kusema hivyo kwamba mbinu za kocha ziliweza kumaliza mchezo mapema kabisa. Huyu Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene ambaye anakaimu nafasi iliyoachwa wazi na Abdelhak Benchikha, lakini mpaka sasa bado anaendelea kuwa prove what right kuwa anastahili kuweza kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Nini unakiona wewe, Mgunda anastahili kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club kwa msimu wa 2024 2025? Hebu comment hapo chini tuambie maoni yako, unaonaje mwenendo wa Juma Ramadhani Mgunda toka alipokabidhiwa Simba Sports Club? Tumwachie timu ama tuendelee kumtazamia na kuweza kufikiri mambo kadha wa kadha? Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuiangalia mechi hii ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Na tukigeukia msimamo wa ligi baada ya Simba kuweza kupata alama tatu muhimu na Dodoma Jiji kuweza kupoteza, hapa tunaona nini anapata nani na nani anakosa nini?
Naam. Naam. Simba kwake ilikuwa ina faida kwa mechi ya jana kwa sababu kazidi kumsogelea Azam. Sasa wapo pointi sawa, lakini kanuni inayoendelea kutumika ni kanuni ya magoli. Azam anazidi kuwa juu nafasi ya pili, Simba akiwa nafasi ya tatu. Anamuombea Azam apoteze alama, yeye ashinde mechi zote ili aweze kushika nafasi ya pili. Dodoma Jiji kwao ni hatari kwa sababu nafasi waliopo ni nafasi za chini, wanahitaji kupambana kwelikweli, wamalize duru la mechi zao zilizosalia waweze kuepuka kikombe cha kushuka daraja au kucheza playoff. Ukitaka kuangalia hata nafasi ya nne, Coastal Union anazidi kujisimika. Ameenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Geita Gold, kaenda kutoa sare ya bila kufungana. Nafikiri kuna kitu ambacho timu sasa zinacheza mpira wa kuvutia kwelikweli. Kuna timu ambayo unaweza ukasema hii inastahili kushuka daraja moja kwa moja. Ukiangalia kwenye nafasi zote zilizopo, hasa kuanzia nafasi ya 15 ambapo yupo Geita hadi nafasi ya 4 ambayo ipo Coastal Union, hapa katikati pana mvurugano kwelikweli, kuna panda shuka panda shuka ya kutosha kwelikweli. Nafikiri tutazidi kuona ligi ambayo timu zote zitacheza mpira wa kuvutia, timu zote zitacheza kwa kupambana kwelikweli. Hakuna timu ambayo itakuwa lele mama, hasa ukiangalia namna ambavyo zimekuwa zikicheza kwa siku za hivi karibuni. Kwa mfano Simba mechi zake zilizosalia, mechi inayofuata ni dhidi ya Geita Gold, kisha atafuata na KMC, alafu atamaliza JKT Tanzania. Geita Gold yeye yuko chini, tutegemee tena mechi nyingine ambayo itakwenda kucheza Chamazi, tutegemee mechi nyingine ambayo Simba atakwenda kukutana nayo ngumu, kwa sababu namna ambavyo Geita atataka kujinasua, yupo kwenye mstari mwekundu, anaenda kucheza na dhidi ya Simba. Wakati huo huo Simba tena atakuwa na kibarua kigumu dhidi ya KMC ambayo imekuwa ikimpa changamoto mara kwa mara. Hata msimu huu wameenda kuwao KMC ndo walienda kuwapa changamoto Simba ya kuanza kupata matokeo magumu, na mechi itakayofuata kumaliza watamaliza JKT Tanzania. Hawa wote wawili wa mwisho Simba itoa nao sare. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Simba anapaswa kufanya kwa jitihada kubwa kwelikweli. Mechi zilizosalia kwake si rahisi, mechi zilizosalia kwake ni ngumu, anapaswa kucheza kwa umakini wa hali ya juu ili asiweze kupoteza alama. Wakati huo huo anamwombea Azam aweze kupoteza alama kwenye mechi tatu zilizosalia ili aweze kupata walau nafasi ya pili, aende akawakilishe nchi kule ambako amezoea. Maana Simba meneja wao wa habari anasema sisi tumezoea klabu bingwa. Kama watapoteza nafasi ya kwenda klabu bingwa kwenda shirikisho, kwao itakuwa mapigo kubwa kwelikweli, hasa kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo nafikiri msimamo wa ligi bado unaturuhusu sisi watazamaji wapenda soka tuendelee kuona mpira wa kuvutia, timu zote zikicheza mpira wa kuvutia. Hakuna timu ambayo itasema mimi nimemaliza. Haijaisha mpaka iishe ligi ya msimu huu, mpaka mechi ya mwisho ndiyo itakwenda kuamua nani anashuka daraja, nani anakwenda playoff, nani ataungana na timu tatu za juu kwenda kimataifa. Nafikiri msimu huu tumekuwa na ligi bora kwelikweli, timu zote, makocha wa timu zote, hakuna kocha anayefundisha mpira wa piga tuondoke. Katika mechi zote ambazo nimebahatika kuangalia, timu zote za ligi kuu msimu huu zinapenda kucheza mpira wa kuvutia, zinapenda kucheza mpira wa pasi nyingi. Nafikiri kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao timu hizi ziko nao. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi tuendelee kufuatilia ligi inazidi kuwa tamu, kwa sababu mtu wa nne huenda naye kidogo ndo akawa na ahueni, lakini hana ahueni sana. Lakini mtu wa tatu na wa pili vita kubwa kwelikweli. Mtu wa tano mpaka mtu wa 15 pale pana shida, panapanda shuka ya kutosha kwelikweli. Yule wa 15 anataka asogee walau atoke hata kwenye playoff, wakati wale wa kwenye 10, 11 wanataka wasogee kabisa, wajishindilie juu.
Wajishindilie juu zaidi.
Kwa hiyo nafikiri tuendelee kutazama ligi inazidi kuwa tamu, hasa ukiangalia matokeo yanayoendelea kupatikana kwenye hizi timu. Nafikiri msimu huu tuna ligi bora, ligi ambayo kweli ina hadhi ya kuwa ligi namba 6 Afrika. Lakini kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo nafikiri msimu ujao TFF watajaribu kukaa na kutafakari, hasa kamati ya viwanja waliangalie hili namna ambavyo wanaruhusu viwanja vitumike kwenye ligi kuu. Kuna muda viwanja vyetu vinashusha hadhi ya ligi ambayo inaendeshwa. Uwanja wa Dodoma kiukweli, ukitaka kuangalia pichi hairidhishi, hasa kwenye uchezaji. Kama timu inapenda kukaa na mpira, hauoni timu ikiflow vizuri na mpira, unaona timu inalazimika kucheza mpira wa kupiga mbele tuondoke. Lakini timu ambayo ina enjoy kucheza mpira, hata Dodoma Jiji wenyewe inawaathiri, kwa sababu wana wachezaji ambao wanapenda kuchezea mpira, lakini mazingira ya uwanja kwao sio rafiki. Kwa hiyo nafikiri msimu ujao hili TFF waliangalie, wakati mashindano ya Kagame yanakwenda kufanyika mwezi wa 7, wao waliangalia hili kwenye viwanja, wafanye marekebisho ili msimu ujao swala la viwanja lisiwe tatizo, swala la waamuzi nalo lisiwe tatizo, kwa sababu kumekuwa na mistake za mara kwa mara, makosa ya binadamu ambayo yanajirudia kila siku.
Makosa ya kibinadamu kila siku.
Kwa hiyo nafikiri TFF kongole kwao, wamejaribu kuendesha ligi safari hii inakwenda bila viporo vingi. Miaka ya nyuma tumekuwa tukiona timu ina mechi 10, timu ina mechi 7, lakini miaka hivi karibuni, hasa msimu huu, viporo vimekuwa vichache. Mpaka sasa timu zote zimecheza mechi kwa uwiano sawa. Nafikiri msimu ujao wanapaswa kufanya kitu cha ziada zaidi ili kurekebisha, ili kuendelea kufanya thamani ya ligi iendelee kuwa bora. Tuwaheshimishe ambao wanafanya investment kwenye ligi yetu. Tuwaheshimishe Azam Media, wanawekeza kwa ajili ya kuonesha ligi yetu. Basi tuwatengenezee mazingira ya kuonesha kitu bora ili hata walaji wao waweze kula kitu kilicho bora. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi timu zinapaswa kujiandaa kwelikweli msimu ujao. Msimu huu tunaona msimu unaenda kuisha vizuri kwa umakini kweli kweli, timu zinacheza kwa uwiano mkubwa, hakuna dalili yoyote ya kusema kuna upangaji wa matokeo.
Huku Yanga akiwa bingwa.
Huku Yanga tayari akishakuwa ametangaza bingwa, lakini wengine wao nafasi zao za mwisho zitajulikana mechi ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea kuona ligi tamu, ligi ambayo ina mvuto. Kwangu mimi, kongole kwa timu zote, kongole kwa viongozi, kongole kwa shirikisho la soka Tanzania, kongole kwa Azam Media. Wanajaribu kuonesha walaji tunatakiwa kula nini hasa kwenye utazamaji wa soka.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa ligi ya safari hii imekuwa bab kubwa kwelikweli, imekuwa ikifanya vyema sana, lakini pia akatoa rahi kwa uongozi wa TFF kupitia bodi ya ligi kuweza kutazama kwa kina kabisa vile viwanja ambavyo vinatumika katika ligi kuu basi viweze kukidhi ile hadhi ya kuitwa ligi kuu ili kuweza kuwarahisishia wadhamini wa kurusha matangazo ambao ni Azam Media Group ambao wamejitolea kuweza kurusha ligi yetu live Kwenda mataifa mbalimbali na duniani kiujumla, kwa sababu kwa sasa sisi tumekuwa ligi namba 6 bora barani Afrika. Kwa hiyo lazima tuendane sanjari kabisa na viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya kucheza mechi mbalimbali. Tusilazimishe kucheza katika mechi ambazo katika viwanja ambavyo havijakidhi viwango, ili tuweze kuitangaza ligi yetu vyema kabisa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunaiangaza mechi hii ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo tumeona Simba Sports Club imeweza kukusanya alama tatu muhimu kabisa na kuweza kumsogelea mpinzani wake ambaye wanakimbizana kweli kweli, Azam FC, ambao wapo sawa kwa point, lakini kimagoli Azam yuko juu, kwa hiyo anaendelea kubaki nafasi ya tatu, huku Dar es Salaam Young Africa akiwa tayari ameshanyakua ubingwa, lakini zile panda shuka kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 16 imekuwa ikitishia amani kweli kweli. Basi katika meza ya uchambuzi tulikuwa naye Muniri Duma ambaye ameweza kutupitisha anpakwa pale, toa mguu weka mguu, ana kwa ana, kina kwa kina, ameweza kwenda in deep kweli kweli kwenda kuijadili mechi hii iliyomalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Shukrani.
Kabisa kabisa.